Mkoa una jumla ya vituo vya afya vya kutolea huduma, vituo vya kutolea huduma za afya 406. Aidha, vituo 343 kati ya vituo 406, yani asilimia 84, vinatoa huduma za kliniki za wajawazito na watoto, ambapo vituo 30 pekee ndio vinatoa huduma za upasuaji na damu, yani Simoco services. Idadi ya kina mama wenye umri wa kuzaa ambao ni miaka 15 mpaka miaka 49 katika mkoa ni 791,376 kulingana na takwimu za NBS za mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba 2023 jumla ya kina mama 104,000 walijifungua, ambapo kati yao 101,000 walijifungua katika vituo vya kutolea huduma za afya, yani health facility deliveries, na 2453, asilimia 3, walijifungua katika jamii. Kusema katika jamii tuna maana wale waliojifungulia njiani ambao walikuwa 1500 na wale ambao walijifungulia kwa wakunga kwa maana ya TBAs, wale wakunga wa jadi ambao ni 101, lakini wale waliojifungulia nyumbani ambao ni 845. Pamoja na kuwepo sababu mbalimbali za baadhi ya kina mama wajawazito kutojifungua vituoni, yaani wale wanaojifungulia kwenye jamii, kuchelewa kupata au ukosefu wa usafiri wa uhakika, magari ya kubebea wagonjwa, ni changamoto mojawapo kuu inayochangia wajawazito kujifungulia katika jamii na watoto kutopelekwa kwenye huduma stahiki kwa wakati. Changamoto hii inachangiwa na uwepo wa idadi ndogo ya magari ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, ambazo zipo 42 kati ya magari 60 yanayohitajika. Ukiondoa zile maruti ndogo ndogo, gari zile kubwa tunazo 18 tu, na wakati huo 10 ni mbovu.
Sisi kama chama tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu, lakini na kuishukuru serikali kwa ujumla. Ni jinsi gani basi inaendelea kuchanja mbuga kuhakikisha ilani yetu ya chama inatekelezwa. Hii ndio ilani ya chama chetu. Kwa hiyo leo sisi viongozi wa chama hapa tunasimama kifua mbele, tunasimama tukiwa na furaha nyoyoni baada ya kuona kwamba yale ambayo tuliwaahidi Watanzania sasa yanatekelezwa kwa vitendo. Na niseme tu, nitoe wito Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi vyombo ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu tukavitunze.
Magari haya leo tunayakabidhi kwa halmashauri ya Uyui, Kaliua na Sikonge. Ni magari ya awali. Tuna kwa mgao ambao Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa, kila halmashauri itakuwa na magari mawili mawili. Leo tunapokea magari matatu, lakini ni magari tu yaliyotangulia, kwa sababu magari haya yamekuja yameshajaza vifaa vyote, vitanda, gesi zinazotakiwa, mitungi ya gesi na kadhalika. Kwa hiyo magari yanavyozidi kuja, yanakuja yakiwa yameshakamilika. Naombeni sana kama wenzangu walivyosema, tukayatunze magari haya. Lakini haya magari yanasaidia magari ambayo tumeshayasajili karibu magari 110 kupitia mpango wa M-Mama. Kwa hivyo huu ni mpango wa kuhakikisha kwamba ndio hatutaweza kupata ambulance katika kila kituo, hatutapata ambulance katika kila zahanati, lakini tunayo backup kupitia mpango wa M-Mama, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya wajawazito, lakini pia tunapunguza vifo vya watoto wachanga kuanzia umri wa miezi 0 mpaka miaka 5 au miaka 2 ile awali. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na kwamba tumekuja kupokea magari, naambiwa ni magari 4, tumekuja kupokea magari, lakini tukumbushane. Mheshimiwa Rais ataleta vifaa, atatupa dawa. Kama mfano sasa hivi Tabora amepandisha budget, tulikuwa tunapata bilioni 4 kwa ajili ya kununua dawa za wagonjwa, sasa hivi tunapata bilioni 10 kwa ajili ya kununua dawa za wagonjwa. Lakini vifaa tiba tunapata, CT scan tunayo, majengo ya kisasa ya huduma ya dharura, majengo ya ICU, vitu vyote hivyo tunapata. Ni sisi sasa tukasimamie vizuri, tukafanye kazi kwa weledi, kwa kuwa na hofu ya Mungu, kwa kufuata maadili ya kazi zetu. Nitasikitika sana nikisikia kwamba mama mjamzito amekufa eti kwa kukosa huduma. Tukafanye, tukasimamiane, tukahakikishe kwamba tunaweka mikakati. Huduma hii iliyo na uwekezaji mkubwa uendane na huduma tunayokwenda kutoa. Mama mjamzito ahudumiwe kabla ya kuanza kuambiwa sijui lete hii mkasi, leta hivi. Fanyeni utaratibu ambao mtaweza kuhakikisha kuna bakaa. Na mimi niagize halmashauri zetu, ma DMO mlioko hapa, kuwe na stock ya vifaa vile vya mkasi na ya kushona. Tusije tukamkera mama mjamzito ameenda pale hana chochote, alafu tunamwambia nenda kanunue sindano, nenda kanunue mkasi, naomba sana. Lakini pia kuna wale wanapata complication ya kutaka upasuaji. Gharama ya upasuaji inaweza kufika laki mpaka 120,000. Sasa tusiache kufanya operation tukamwambia kwanza alipe kwanza. Naombeni tutumie utu na ubinadamu. Tuhakikishe mambo haya yanafanya, tunatoa huduma vizuri, tunaokoa wakina mama wajawazito. Na ndio Mheshimiwa Rais anajipima hapo kwamba tumeweza kupunguza kiasi gani vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Tutumie magari vizuri, tuwe na rekodi ya kuonyesha huduma zilizofanyika ili baadaye tufanye tathmini imekuwa ni msaada kiasi gani. Lakini mwisho kabisa tubebe wagonjwa. Haya magari yanapita na kimulimuli. Nisije nikasikia kuna mtu amebeba sijui gunia la bangi, alafu kamanda RPC anashika gari la ambulance, kumbe halina mgonjwa, lina vitu vingine vya ajabu ajabu. Tuwasimamie watu wetu wafanye uadilifu. Magari ya kubeba wagonjwa ni ya kubeba wagonjwa na yasitumike vinginevyo vyovyote.
Sisi kama Wanatabora hatuna ambacho tunaweza kumlipa, kwa sababu hakika leo hii tunapoyaona haya magari si ndoto. Leo hii unapokea gari lenye thamani ya shilingi milioni zaidi ya shilingi milioni 250 jipya, kwa Kiswahili kizuri wanasema 0 kilomita, Land Cruiser hadi topu, ambayo imedisainiwa kwa ajili ya shughuli za kutembea katika barabara zote kwa Afrika, lakini kwa Tanzania tunajua tunakwenda kwenye msimu wa mvua, tunajua haitakwama. Kwa hiyo litaturahisishia sana sana katika kutoa huduma kwa wagonjwa wa kila aina, awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana, awe ni walika lolote lile, litamhudumia. Lakini pia yatapunguza changamoto tuliyokuwa nayo. Huu ni mwanzo tu, kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ni mwanzo tu, na sisi tunaona ziko huduma nyingi kama ulivyoelezea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgonjwa anakimbizwa katika kituo au katika hospitali ya rufaa. Tunajua iko M-Mama ambayo serikali inagharamia na ilishazinduliwa kwa mkoa wetu, inafanya kazi kwa kila wilaya. Mahali popote ulipo wewe ni kubonyeza tu kuwa na zile namba za madereva ambao wamesajiliwa, ni kupiga simu, na baada ya hapo mgonjwa anakuja anachukuliwa, fedha atalipwa dereva baadaye. Kwa hiyo huduma zote hizi pamoja na magari ambayo yalikuwepo, ninaomba sana kama ulivyosema, tutaenda kuyasimamia sana kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia.